Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Informative TV, na wewe ninapokuambia nifuate, endelea kunifuata, lakini kumbuka kusubscribe na kutuma hiyo linki kwenda kwa rafiki yako, mwanafunzi ama ndugu yote ambaye unadhani angependa kusoma hapa nilipo ama katika vyuo ambavyo nimeisha kupandia taarifa zake. Ukipata taarifa hii hakikisha unachukua linki unampelekea mwenzake, umwambie pia subscribe, kwa maana kwamba tumehakikisha kwamba kuyafanya maonyesho haya kuwa ya kidijitali. Hapa ulipo unapata taarifa ya kutosha. Mimi ni Albert Kilala na sasa nipo katika chuo cha Tanzania Institute of Accountants, kwa kifupi kiite TIA. Je, wao katika maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ufundi nini wametuletea kwa maana kukufikishia Mtanzania? Ungana nami nikiwa naongea na ndugu yangu hapa. Kaka, habari yako, majina tafadhali?
Asante sana. Mimi naitwa Imani Stanley Matonya, ni mhadhiri msaidizi hapa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, au wengine wamezoea kuita TIA kwa maana ya Tanzania Institute of Accountancy. Karibu sana.
Okay, kwanza nikushukuru kuwa sehemu ya haya maonyesho na mmekuja hapa nikiamini kwamba mmekuja kama sio kwenye elimu basi kwenye ujuzi ama ubunifu. Nini mmekileta hapa?
Kikubwa tumekuja kama taasisi kuja kuwasilisha yale tunayoyafanya kwa umma ili watu wapate kujua fursa mbalimbali ambazo tuko nazo, lakini aina ya kazi tunazofanya na vitu kama hivyo. Kwa kifupi sana, Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha na tunatoa elimu kwenye masomo mbalimbali kwa maana ya uhasibu wenyewe, lakini masoko na mahusiano ya umma, lakini mambo ya rasilimali watu kwa maana ya human resource management, mambo ya business administration, procurement and supply na public sector accounting. Na tunapatikana maeneo mbalimbali karibia nchi nzima tupo. Ukienda Mwanza tuna campus, ukienda Kigoma tuna campus, ukienda Singida tuna campus, ukienda Mbeya tuna campus, Mtwara, Zanzibar na makao makuu yako Dar es Salaam. Karibu sana.
Ukija Tanga huwapati. Mipango ni ipi? Je, umesikia wito wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu akihitaji taasisi za elimu zije zijikite hapa.
Tanga, mimi sio msemaji rasmi, lakini kama mdau wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania nataka niliseme neno kwamba msiwe na shaka. Hivi karibuni mambo yanakuwa sawia.
Yanakuwa sawia. Sawa sawa. Nimeambiwa kwamba hapa kuna bunifu. Zipi mzee tuletee?
Naam, tunazo bunifu nyingi. Kwanza kwa kuweka sawa, sisi kama taasisi tunachagiza kwenye mambo ya ujuzi, kwenye mambo ya ubunifu kwa ajili ya kuleta hii kitu ambayo waheshimiwa na serikali inahimiza mambo ya uchumi shindani. Kwa hiyo tuna kitengo maalum kabisa ambacho kinaitwa Career Development Program, yani kwa Kiswahili mpango wa ukuzaji na uendelezaji wa wanafunzi kitaaluma na kitaalamu. Kwa maana tunawakutanisha wanafunzi na wanataaluma wenzao kwa ajili ya mambo ya ajira na vitu vingine, lakini vile vile tunalea sasa vipaji vyao kwa maana kwenye ujasiriamali na kwenye ubunifu. Sasa hapa kwenye maonyesho tumekuja na bunifu tano kutoka kwa vijana watatu tofauti. Kijana mmoja amekuja kutatua changamoto ya biashara ya nyumba na ardhi kwa ujumla ambao wazungu wanaita real estate. Unajua real estate bado haina soko rasmi. Ndio maana bila dalali hupati nyumba ya kupanga, hupati kitu gani, hupati kitu gani. Kwa hiyo ametengeneza application ambayo mtu kama ana nyumba anaweza kuiweka pale, na mtu anayetafuta nyumba ataweza kuingia pale akaona nyumba na akawasiliana na mpangaji moja kwa moja, kwa maana kunakuwa hakuna dalali hapo katikati. Au kama huna uwezo wa kuweka, unawasiliana nao, unawapa picha za nyumba yako, wanazi-upload. Kwa mtu anaingia pale anatafuta nyumba ya kupanga, anatafuta frame, anatafuta godown, unaweza kupata pale kwa urahisi sana. Kwa hiyo kijana anasoma masoko na ametumia elimu yake sasa kuweza kutengeneza soko mtandao la huduma ya kuishi kwa maana ya nyumba. Lakini kijana wa pili ambaye anatokea sasa ukanda wa Mtwara, yeye amekuja na utatuzi moja kwanza kwenye eneo la kilimo. Tunajua Mtwara wako vizuri kwenye korosho, lakini tunajua mpaka sasa soko pekee la korosho Mtwara ni kupitia minada ya vyama vya ushirika. Kwa maana wanakuja matajiri wawili watatu, vyama vya ushirika vinavunja godown, wanaweka mnada pale, wanaoshinda zile bei wananunua zile korosho. Lakini bado hawajaingia kwenye masoko mtandao. Na kuna wanunuzi wengi ndani na nje ya nchi ambao pengine wasingeweza kusafiri kwenda Mtwara au hawana ule uwezo wa kushindana kimnada, lakini wanaweza wakashindana kibei kwa maana ya. Kwa hiyo sasa hiyo platform ambayo ni e-commerce website inawezesha sasa wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika kuweza kukutana na wanunuzi kwa maana ya kununua korosho kwa mizigo mikubwa. Lakini kuna wale wafanyabiashara wa katikati na wakulima ambao wanazichakata korosho na wanataka waziuze kama processed. Hawa vijana wana website ambayo wakulima hawa wanaweza kukutana na wateja wao, lakini na wao wenyewe wanafacilitate mchakato. Lakini eneo la tatu ambalo ni mfumo wa pili kwa wa vijana kutoka Mtwara na unaitwa Tausi Vendors. Huo mfumo au e-commerce platform inawezesha watu wa huduma, ma MC, wapishi wa vyakula, wapambaji, wanatengeneza keki, nani, wanajirejista kwenye huo mfumo kwa makubaliano na kampuni sasa ya vijana hawa wanafunzi wetu. Na wakishajirejista profile zao zinaenda kwenye mfumo, na mtu yote akiwa na shida anataka kufanya harusi, una shida na MC, unaingia pale unachagua MC unayemtaka, unachagua mpishi unayemtaka na kila kitu.
Haya, mtazamaji ametoa maelezo sana kina hapa anachokifanya. Sisi ni matomaso.
Wanasema to see is to believe. Ukiona unasema ah, ndiye huyu. Twende pale tuone vijana wenyewe hao kwa mmoja baada ya mwingine ni nani amefanya kitu gani.
Sawa.
Oh my God. Haya, hebu tueleze sasa nini ni nini na nini kiko wapi?
Karibu sana. Hapa ni banda la vijana wetu, na kama nilivyokuwa nimekueleza, nilikuwa nimekueleza kwa kifupi kuhusiana na eneo la real estate, kwa maana ule mfumo wa kupangisha nyumba. Kijana wa katikati hapa anaitwa ambaye anatoka kwenye kozi za masoko, anatengeneza huo mfumo. Lakini eneo la pili nikakueleza kuhusiana na mambo ya korosho pamoja na Tausi Vendors. Kijana wa kwanza pale anaitwa Paul. Huyu ndiye muhusika wa huo mfumo. Eneo la tatu ambalo nilikuwa sijakuelezea ni mifumo miwili ya mwisho ambao na moja unaitwa SMG Office ambao ni simulation ya Microsoft Word Office. Lakini yenyewe imetengenezwa kwa namna ambayo inamwezesha mtu kuweza kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa haraka. Kwa mfano, ina mfumo ambao unamwezesha mwanafunzi kuweza kujaza taarifa zake tu, mwisho wa siku akiform inakuja kuwa CV. Au unataka kuandika barua unaweka, inaandika, inapangilia. Unataka kufanya assignment, unaweka taarifa zako, unasoma darasa gani, chuo gani na kila kitu, unajibu na lile swali ambalo umeulizwa vizuri, halafu ukibonyeza yenyewe ina format, inaweka logo, inapanga, inafanya kila kitu. Kitu ambacho kwa level ya chuoni wanafunzi wanaelewa. Gharama huwa zipo kwenye kuchapisha stationery. Kwa hiyo mfumo unakuja kuwaondolea sasa, punguza hizo gharama na uhakika wao kusoma na kuishi kwa gharama rahisi unakuwa unawezekana. Na mfumo wa mwisho ambao pia kwa mwanafunzi huyu huyu alobuni hiyo SMG, unaitwa Boda Chap. Huu ni mfumo ambao unamwezesha mtu kupata usafiri wa bodaboda. Ni kama tunafanya Bolt na Uber, lakini tofauti yake huu unamfanya mteja aweze kujua profile ya dereva wake zaidi ili kujiridhisha kabla hajamkodi. Lakini pili, una button ambayo inamwezesha mteja kuripoti hatari yoyote itakayojitokeza. Na sio tu kwa mtu ambaye amepanda bodaboda, hata ukiwa nyumbani unafanya kazi benki wapi, kwa kuna hatari yoyote unaingia kwenye batani ile hatari, ukibonyeza inakuuliza tu una uhakika, unasema ndio. Unajaza mtaa ulipo na namba yako ya simu, ukituma tulivyoutengeneza, ambapo bado tuna mazungumzo na jeshi la polisi, itaenda kwenye kituo cha karibu cha polisi. Lakini kwa sasa katika kutesti ipo namba ambayo ni real time, ndani ya sekunde 3 tayari taarifa imeshafika, wanajua location yako, wanajua namba yako ya simu, lakini wana ile Google Map address ambayo wanaweza wakaifuata ikakufikisha maeneo husika.
Naam.
Kwa kifupi, mnaweza mkaona baadhi ya demonstration kwa kifupi kuona namna inavyofanyika.
Haya, mtazamaji, ningependa tuanze moja baada ya nyingine, lakini kutokana na muda unakuwa sio rafiki, ningependa tu itoshe ufahamu kwamba chuo cha uhasibu Tanzania wanakuja sasa na namna ya kuwafanya vijana waweze kujiajiri, kutengeneza fursa mbalimbali kama swala neno ubunifu unavyofanyika.
Karibu sana.
Lakini swali kwako hapa, tunabadilishaje hii vitu?
Naam.
Umezungumza, tunaongea na majeshi ya polisi, hiyo ni mipango baadaye. Tunafanyaje kwamba ziwe pesa hawa wabunifu ili waweze kupata pesa na chuo na nyinyi muone vile vinakuajiri watu wengine?
Kupata pesa. Naam. Naam. Naam, naam. Sisi kama taasisi sasa, kazi yetu sasa ni kuhakikisha wanarasimisha biashara zao zinaanza kufanya kazi.
Nani anarasimisha?
Yani sisi tunawasaidia wao kuwarasimisha. Kwa mfano, BRELA tayari tulishaingia nao makubaliano. Wanakuja pale chuoni mara kwa mara, wanakaa nao eleza namna ya kutengeneza kampuni, kwa tunawasaidia. Mwanasheria wetu anawasaidia kucertify documents na nini bure. Kila kitu kinaenda bure. Kutengeneza, kusajili bunifu zao zisiibiwe. Hapa tunapozungumza tunazungumza hadharani kwa sababu zimeshafanyiwa mchakato. Kwa hiyo tunawezesha pia kusajili kwa SOTA huko BRELA na maeneo mengine. Lakini zaidi sana kwenye kutafuta masoko. Mfano huyu wa korosho utagundua soko lake ni vyama vya ushirika pamoja na wakulima ambao wanafunzi hawezi kuwafikia kiurahisi. Lakini tayari tumeshaanza mazungumzo ya kuvifikia vyama vya ushirika kimoja baada ya kingine. Kuwapa jamani, kuna utatuzi huu pia wa kuingia sokoni. Kwa hiyo wenyewe sasa kama startup wanahitaji mtaji kidogo sana, lakini nguvu nyingi za kisheria, sio process zote zile za kitaalamu na nini, sisi kama taasisi tunaingia kuhakikisha kwamba wanaingia sokoni vizuri, lakini wanaweza kutengeneza faida kwa haraka.
Haya, maneno kwa dakika moja moja au mbili, kama sijui, najua muda wangu umenikimbia kabisa. Director wangu ananiambia muda umekwisha.
Okay.
Kwa majina yako tafadhali, na wewe ni mbunifu wa kitu gani tena?
Kwa majina yangu naitwa Enoch Pishon William, ni mwanachuo kutoka taasisi ya uhasibu. Mimi ni mbunifu wa Microsoft na wa SMG Office na Border Chap. Asante.
Aha, imechukua muda gani kufikia paka hapa inatoa matokeo?
Mimi sina muda mrefu nimejiunga na chuo, lakini nimejikuta na mafanikio makubwa. Kwa mpaka sasa hivi ni ndani ya mwaka. Ni kama mwaka ya.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Kakangu, majina yako ni nini? Mbunifu wa nini?
Mimi kwa majina naitwa Clive Steven, nipo mwaka wa tatu wasibu. Nimebuni application ambayo inaitwa Dala ambayo inadili na real estate activities. Kwa sasa Tunajikita katika kipengele kimoja ambacho kinalenga upangaji na upangishaji wa nyumba bila involvement ya dalali.
Haya, bila involvement ya dalali, madalali wanakutazama wanakumind mzee, kwa sababu unawatoa kwenye cheni ya chakula, ya kupataji chakula na kipato. Unyoa ukishatoa hapo sasa, ukishatoa hapo unawatengenezea kitu gani wao madalali nao wafanye kitu kingine?
Kwa sasa
Ukitoa kwenye mfumo maana yake sasa wao wanakula wapi? Na madalali wapo dunia nzima bwana.
tunaendana na dunia inavyotutaka. Dunia ndio inavyotutaka.
Kweli.
Ndio.
Mabrokers wote unaweka pembeni.
Mabrokers tunaweka pembeni.
Haya, brokers ujumbe wafikie. Kaka, majina yako na ubunifu gani umefanya?
Kwa majina naitwa Paulo Ruben Richard. Mimi natoka taasisi ya uhasibu Tanzania, campus ya Mtwara. Mimi nina bunifu mbili ambazo ni online platform zote. Nina bunifu ya kwanza inaitwa Cashnuts na ya pili inaitwa Tausi Vendors. Hii Cashnuts ni online platform ambayo inakuja kusaidia au kutatua changamoto ya wale wahitaji, kwa maana ya customer pamoja na wale wakulima, kuwa link sasa na soko kimfumo zaidi.
Sawa sawa, mtazamaji, bila shaka utakuwa umepata elimu hii ya kutosha, lakini zaidi wewe ambaye ni mwanaushirika, wewe ambaye unataka mfumo kama huu uweze kutumia katika kupata shughuli zako kupitia Informative TV, utapata taarifa kutoka hapa TIA. Njoo hapa utakutana na mwalimu hapa, mkufunzi, utakutana pia pamoja na wabunifu wenyewe wanakutengenezea mfumo ambao unafanana na huwa mwingine, wanasema tailor made, kutokana na mahitaji yako wanakutengenezea. Hii ndio maana ya kuendeleza vijana wa Kitanzania. Mimi naitwa Albert Kilala, Informative TV. Bado nipo katika viwanja hivi vya Poverty Land Tanga, maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu kwa lengo la kuhakikisha kwamba wewe ambaye upate nafasi ya kuja hapa Tanga huko kuliko kupitia kidijitali tunafika mwisho na unapata taarifa za kutosha. Asante, nifuate na kwenda kwenye banda gani nikupe taarifa ya kutosha.